هكذا هم عترة الهادي النبي، هكذا هكذا هم عترة الهادي.
Ndugu Waislamu, tukiwa katika tarehe ya 8 mfungo wa 7, katika tarehe kama hii na katika masiku kama haya, ndugu Waislamu, tunakumbuka msiba adhima, msiba wa kuondokewa na binti wa pekee wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwani ndani ya masiku kama haya ni masiku ambayo alituondoka binti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, naye si mwingine ni Fatimatu Zahra alayha salam. Kama tunavyofahamu kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama pale ilipofika anaondoka katika ulimwengu huu wa dunia, hakuwa ameacha katika watoto wake isipokuwa ni Fatimatu Zahra alayha salam peke yake. Hivyo ndugu Waislamu, leo tuko katika kukumbuka msiba wa kuondokewa na binti huyu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, katika kulikumbuka tukio kama hili la kuondokewa na binti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyatizama kiundani, tunatakiwa kuyatizama kwa kina, kwani yanayohusiana na binti huyu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama yanasikitisha, kwani leo hii unapouliza binti huyu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama amezikwa wapi, bila shaka majibu yake huwa huleta ukakasi. Ndugu Waislamu, leo hii hatujui ni wapi alipozikwa binti huyo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika kujiuliza hili, kwa nini azikwe binti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama mahali pasipojulikana, au kwa nini kaburi la binti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama lisijulikane kwa Waislamu, tunajikuta tunatakiwa kuangalia au na kutizama historia ya binti kama huyu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hasa ni kipi kilichopelekea binti wa Bwana Mtume huyu kuzikwa na kufichwa kaburi lake, kuzikwa kwa siri na kufichwa kaburi lake kuto kujulikana kwa watu? Ndugu Waislamu, bila shaka kufichwa kwa kaburi la binti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama kulifuatiwa na madhila ambayo alifanyiwa binti huyu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ikawa husia wake ni kwamba azikwe na baadhi ya watu wasifahamu kaburi lake. Lakini katika kuficha watu wasifahamu au hao watu wasifahamu kaburi lake, ilipelekea watu au Waislamu kutofahamu mahala alipozikwa binti huyu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hivyo ifahamike kwamba leo hii Waislamu hawafahamu kwamba ni wapi alipozikwa binti huyu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sasa ndugu Waislamu, katika kulisoma tukio kama hili na kuisoma historia ya binti huyu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama na kuzijua sababu ambazo zilifanya azikwe kwa siri na lifichwe kaburi lake lisijulikane, tutachukua nukta maalumu ambazo tutazieleza, ambazo ndizo sababu ambazo zimefanya kwamba binti wa Bwana Mtume Fatimatu Zahra alayha salam azikwe kwa siri na watu wasifahamu kaburi la binti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ndugu zangu, ifahamike kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika usia ambao alikuwa akiuhusia kuhusiana na binti yake huyu ni kwamba watu wawe makini na watu wachunge kuto kumuudhi Fatimatu Zahra alayha salam. Mpaka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yake asema kwamba innama Fatimatu bid'atu minni yuudhini ma adhaha, kwamba hakika Fatimatu Zahra alayha salam ni damu yangu mimi, yuudhini ma adhaha, kinaniudhi mimi kile kinachomuudhi Fatimatu Zahra alayha salam. Sasa ndugu Waislamu, kama tunavyofahamu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni as-sadiqul amin, ni mkweli na ni mwaminifu. Bila shaka maneno yake lazima yawe na malengo, lazima kuwepo na madhumuni ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kukutanisha maudhi ya kumuudhi Fatima Zahra alayha salam iwe ni kumuudhi yeye, pasi na shaka kuna siri kubwa. Ndugu Waislamu, ifahamike kwamba Fatimatu Zahra alayha salam ni katika wale wanawake waliokamilika, bali ni katika sayyidatu nisa'il alamin, ni katika wale wanawake wa wanawake wa peponi. Sayyida Zahra alayha salam, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimwekea kipaumbele, lakini pia na kuhusia umma juu ya binti kama huyu Fatimatu Zahra alayha salam. Sasa ndugu Waislamu, baada ya kuonesha kwamba ni namna gani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametutahadharisha kumuudhi mtoto wake huyu au binti yake huyu Fatimatu Zahra alayha salam, lakini kwa nini ije ionekane kwamba Fatimatu Zahra alayha salam alifanyiwa madhila ambayo yalifanya ahusia kwamba azikwe kwa siri na baadhi ya watu wasijue alipozikwa, bali akahusia kwamba wasihudhuria hata jeneza lake. Ndugu Waislamu, katika kulieleza hili tutakuja kubainisha sababu ambazo zimefanya Fatimatu Zahra alayha salam ahusia usia kama huu, lakini pia sababu ambazo zimepelekea kaburi la binti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama lifichwe na kutokujulikana. Mpaka leo hii sisi Waislamu hatufahamu ni wapi amezikwa binti huyu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na katika kuzitaja sababu tutazitaja katika halaka zijazo katika mwendelezo wa mada kama hii ya kufahamu historia ya Ya binti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, lakini pia kuyasoma madhila masaibu aliyoyapata baada tu ya kuondokewa na baba yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.